Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na PCK, tupo na Kalima Story, vile vile tupo na Sarah aliyekuwa mke wa Harmonize. PCK bana ametoka kuposti picha ya mwanadada Sarah na kuandika ujumbe unaosema kwamba Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atulinde mimi na wewe, lakini pia aendelee kutupa subira. Ninakupenda leo zaidi ya jana, nakupenda leo zaidi ya jana. Kwa siku zinazozidi kuongezeka, Sarah anazidi kupendwa na PCK. Sasa Kalima Story naye pia akawa amepata ule ujumbe wa PCK ambao ameandika na kusema kwamba anampenda sana Sarah na anampenda sana sana kuliko, yani jinsi anavyompenda ni zaidi ya jana. Yani anamuelewa sana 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 sana. Sasa watu wanasema kwamba kwenye comment kule kwa PCK wakasema kwamba huyu mwanamume anatafuta kiki. Juzi kati alikuwa anamuongelea Wema Sepetu, leo hii tena kamia kwa Sarah, anasema kwamba Mwenyezi Mungu atulinde mimi na wewe, na tupe subira Sarah, nakupenda sana kuliko hata nakupenda sana kuliko jana. Na bado kwa ameandika ule ujumbe, Kalima Story naye akameona ule ujumbe anasema kama he, PCK tena kafika huku jamani, ulikuwa kwa Wema jana, ulikuwa unamsifia Wema ni mwanamke mzuri, Wema ni nani, Wema ndo mwanamke wangu naoa. Mpaka kufikia point ukamwambia Diamond aache mazoea na mwanamke wako ambaye ni Wema Sepetu, alafu leo tena umerudi kwa Sarah. Kuna nini? Watu wasema, wengi wanaamini kwamba huyu mwanaume anatakuwa anatafuta kiki, anatafuta attention ya watu, anatafuta kuongelewa, kwa sababu wanakuwa imetokea wapi Sarah na wewe, wapi na wapi, toka lini, mmeanza lini haya mambo, unajua zile. Kwa hiyo wanakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, lakini yeye ndio hivyo kashaonyesha nia, huenda ni kweli, kwa sababu sometimes ukasema kama ni kiki, kumbe kweli wakaanzisha mahusiano. Japokuwa Sarah kipindi cha nyuma alikuwa anamuona yuko na mwanaume, alikuwa na mwanaume alikuwa anamposti sana vitu kama vile, mara wanaogelea hapo swimming. Sasa anashangaa kumuona PCK anaanza kumwandikia maneno kama haya. Huenda PCK anafanya hivi kuweza kumuumiza Harmonize, kwa sababu wanaonekana sasa hivi kidogo wanakaa tofauti fulani hivi kati ya PCK pamoja na Harmonize. Kalima Story amekuja kusema kwamba amekuja kupost ile ujumbe wa PCK kusema kwamba oh, kumekucha jamani, PCK anamtafuta nini Harmonize, lakini kwamba PCK anamtafuta nini Harmonize, lakini juzi tu hapa alikuwa kwa Wema Sepetu, tena karudi kwa Sarah. Haya, nyie wekeni maneno yenu hapo, wekeni maneno yenu hapo, yeye hana la kuongea wala la kuongeza. Huyu akaja kusema kwamba, akaja kumwambia kwamba hivi, unajua huyu mwanaume hana akili nzuri, kila siku anataka kuongelewa, lakini kila kika anaoifanya inabuma. Basi kwamba hapo atatuchokoza hata sisi mashabiki wa Rajabu au Harmonize, maana Wema kamshinda na kuja kwa mzungu wetu, hemu atuache, tutamrushia mawe hataamini. Anaitwa Juma Kidau anasema kwamba hapo atawachokoza mpaka mashabiki wa Harmonize kwa sababu Wema kamshinda, anataka kuhamia tena kwa Sarah. Wanasema kwamba story ya gari ilishia wapi? Sasa sema kwamba anamnunulia Wema Sepetu gari. Sio kwamba hamna, zile zilikuwa ni hasira tu ya kuachwa. Sio kwamba hasira hizo hajapewa kazi ya promoter, okay? Anasema kwamba huyu ni mbuzi anakela sana kila siku, mimi sijawahi kukaa nikamuelewa kabisa. Anasema kwamba huyu ni mjinga hajielewi, mwambieni Harmonize hana habari na Sarah, akitaka amchukue tu. Anasema kwamba ile wanaume linakeraga jamani, hili jamaa si ni la wapi, mimi nanikela. Namkela kati hiyo ndio alikuwa mshemeji yenu kwa Wema Sepetu. Nyinyi madada mnasema mnakeleka kwa sababu ya matendo ya PCK. Kumkeni ndio alikuwa shemeji yenu. Wema Sepetu alikuwa ongei chochote hapa, alikuwa amesha data, hana sauti, yani kile anachokifanya sema kwamba hapana, wewe ndio kila kitu kwangu, unajua zile. Kwa hiyo mheshimu ni shemeji yenu jamani. Wanasema kwamba ana force beef na Harmonize, yupo busy Marekani, hana muda na wewe, kaa kwa kutulia wewe. Anasema kwamba ila huyu baba anakera, anasema kwamba kazidi kudanganya, yani huyu mimi ananiuzi sana. Anasema kwamba Harmonize wanataka shows zikushinde, yani mbinu zote, lakini wewe wacha tu tupige kazi. Ukisharudi Tanzania haya mambo tutashughulika nayo wote, lakini kwa sasa hivi endelea kufanya kazi tu. Anasema kwamba wewe Kalima Story hujui kama Harmonize sasa hivi yuko na Wema Sepetu kimapenzi au haya mambo yaelewi. Kweli kweli, hapana, sina uhakika. Hii ni taarifa ambayo tukaitoa huyu kwamba wewe hujui kama Kalima Story hujui kama Wema Sepetu sasa hivi ana date na Harmonize. Huenda, lakini yote inawezekana. Unasema kwamba hujui, okay. Unasema kwamba hili janaume silipendi kikweli. Unasema kwamba wewe ni mpuuzi. Unasema kwamba hivi wengine walikuwa wanafanya nini kwenye ujana wao? Mbona mwanaume amekaa kiovyo ovyo sana? Hivi ana akili kweli vizuri? Ana akili, ni mfanya biashara pia, ni promoter, ana mambo mengi sana. Sema tu hizi Hizi issue ambazo alikuwa anazifanya ndo zinakuwa zinamshushia point, vitu anavyovifanya unakuwa naamini kabisa ni kiki, hata kama ni ukweli unakuwa unashindwa mtu kumwamini kama ni kweli anachokifanya au anachokiongea anakuwa anakimaanisha. Huyu mwingine anasema kwamba silipendagi jamani hili jamaa kama guruwe poli. Unasema kwamba Harmonize ni kiki bila kumdisi huja kiki. Anasema kwamba Sarah yupo single, tatizo lipo wapi? Mwacheni amchukue bana. Anasema kwamba mwache amchukue bwana, mzungu mwenyewe mbaya, toleo la mwisho kabisa huko Italy. Anasema kwamba huyu aje afute viatu vya wachezaji tu. Anasema kwamba bosi wako hana jipya. Anasema kwamba hasa ukiwa msanii mpya sisi inatuhusu nini? Rayvanny mwenyewe hayupo. Okay. Sijui ni comment zinaingiliana. Wanasema kwamba anatafuta kiki sana huyu mwanaume wala hana kipya. Wanasema kwamba acheni kumpaisha huyu mtu aisee, kichwa chake si kizuri. Madaktari wa akili wamchunguze kabla hajafanya kitu kikubwa. Jamani, tunaombeni serikali imchukue PCK mkague mara moja, maana huyu akili yake haiko sawa. Wanasema kwamba anapenda sifa huyu mwamba wa PCK yeye au Sasa kwamba huyu mshenzi anadharau sana huko PCK. Ninavyomfahamu ni umaskini wake ni kuposti vitu vya uongo. Siku moja ataumbuka mpumbafu huyu. Nasema kwamba huyu kaka jamani, jitu la kiki hili jamani, loser get a life. Nasema kwamba huyu naye atakuja pasuka. Ni vitu vya ajabu sana hapa. Huyu anasema kwamba ningekuwa mchawi usiku wa leo ningeenda kwa huyu jamaa ningemfanya kitu, kesho angeenda hubiri Injili. Anakera sana kila siku, yani anamwandama Harmonize anakosa. Anasema kwamba mbona kaingia cha kiume Sarah atachafuliwa na mjinga huyu mpaka dunia ione chungu, sio mtu wa kuwa naye karibu huyu, mpaka hata kwa bahati mbaya hafai kabisa kuwa naye PCK. Lakini Wema Sepetu alikuwa naye, japokuwa tunasema kwamba hivi Wema Sepetu nimpendea nini mwanaume? Kwa sababu ni mwanaume ambaye ana vitu vya ajabu sana, vitu ambavyo watu wengi wanasema hawavielewi. Huyu anasema kwamba jamaa anapenda mitandao huyu jamani, anapenda kuongelewa, lakini ndo hivyo hana hata akili vizuri. Anasema kwamba oya, mpaka profile yake kabadilisha kaiweka picha ya Sarah. Ebo nyie hii dunia ina mambo. Yeah, of course ukiangalia pale profile kaweka picha ya Sarah ndo kaweka pale. Ukicheki tu hivi na ukipita na mcheki Sarah Sarah Sarah. Anasema kwamba hana kazi hiyo kaka, ni mpuzi tu. Anasema kwamba ana force mambo ya kipuzi, sio madam tena. Oya, huyu mambo huyu hajielewi. Anasema kwamba huyo jamaa mimi sijawahi kumpenda hata siku moja. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani. Unaweza kuweka comment yako na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe, like pia kuweka comment yako ili tuweze kwenda sawa. Unajua kuwa mwanafamilia wa 2GETHER Online. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.